Ugonjwa wa saratani umeendelea kuwa maarufu miongoni mwa maelfu ya Wakenya. Takwimu zikionyesha kuwa zaidi ya watu 44,000 wanagunduliwa na ugonjwa huo kila mwaka, huku takriban watu 29,000 wakipoteza maisha yao.
There's an incidence of new diagnosis of up to 44,000 in a year, of which of the new diagnosis up to 29,000 people lose their lives to cancer.
Katika ukumbi wa hospitali ya Texas Cancer jijini Nairobi, hafla ya uhamasishaji wa saratani iliwakutanisha waathiriwa na walionusurika waliokuja kujifunza jinsi ya kujikinga na kuishi kwa matumaini.
Mimi ni survivor wa cervical cancer. Nilipatikana na saratani hiyo mwaka 2016 mwezi wa 10 baada ya kuugua kwa miezi 6 kuanzia mwezi wa 4 wa mwaka huo nikiwa naumia, na mwezi wa 10 ndiposa nikapata yule aliyenielekeza kwa mtu ambaye angenipima.
Hapa tumefunzwa maana ya vulnerable penye tunaishi, na tufunze wengine wale tukikuta wagonjwa nje.
Mwathiriwa wa saratani ya matiti, nimetolewa titi moja, nilipatikana nayo mwaka wa 2022.
Walipata nafasi ya kusimulia safari zao za matibabu, huku walezi wakitoa moyo na faraja kwa wagonjwa wapya wa saratani.
I being one of the caregivers at Texas Cancer Center, I am so much empowered with the workshop today. I've been able to know how to take care of our patients and also how to empower them, especially when they are down.
Wataalamu wa afya wamesisitiza umuhimu wa uchunguzi wa mapema, matibabu sahihi, wakikanusha imani kwamba saratani inasababishwa na ushirikina.
So no, cancer is not caused by witchcraft. There are various causes. Most times it's sporadic, which means we don't really find a cause behind it.
Wameeleza kuwa chanzo kuu cha saratani huweza kutokana na mahusiano ya kinasaba, kimazingira au kutokana na mitindo ya maisha ya mtu binafsi.
But then there's genetic causes, there's cancers which if there's someone in your family who has history of cancer, it increases your risk of having it, including breast, prostate cancer, lung. So other than the genetic causes, there's also environmental, which include exposure to, we call them carcinogenics, including alcohol, tobacco, most commonly. In some cases, infectious diseases such as viruses can also increase your risk of cancer.
Licha ya hayo, wameweka wazi kuwa matumaini bado yapo, kwani teknolojia mpya kama vile radiotherapy na chemotherapy husaidia kuokoa maisha.
A new radiotherapy techniques that are coming up. So radiotherapy is treatment that uses ionizing radiation to treat the cancer cells or to eradicate them from the body. So we're trying to find newer techniques that can reduce the side effects of the radiotherapy itself and also try to target just the cancer cells and not affect the surrounding cells.
Leo tuko hapa katika ukumbi wa Texas Cancer Center ambako kumekuwa na uhamasishaji kuhusu ugonjwa wa saratani, ambapo watu zaidi ya 150 wameweza kuhudhuria uhamasishaji huu na wameweza kuhimizwa kwamba ugonjwa huu, licha ya kwamba wengi wameona kwamba ugonjwa huu unaweza kuleta maafa mengi, lakini wameweza kuhamasishwa na kuhimizwa kwamba inabidi uweze kujichunga na kuweza kujua kwamba ugonjwa huu si hatari, bali ni kufata maelekezo ambayo unapewa na madaktari na wengi ili uweze kuishi maisha ambayo ni marefu. Nikiripotia runinga ya RON TV kutoka eneo hili ama kutoka hospitali kuu ya Texas Cancer Center, niite Andole Angote.
Audio Jungle.